Waislamu tumekuwa na kawaida ya kulalamika, na kulalamika kwenyewe ni kulalamika kuhusiana na masala ya uchinjaji. Kuna watu wao uwezo wa kuchinja wako nao, lakini hautamuona hata siku moja akichinja mbuzi kwa ajili ya familia au kondoo, basi hata kuku, lakini hawezi kuchinja kwa sababu tumeathiriwa na nyama za Waturuki. Sasa unamkuta mtu analalamika, ziko ng'ombe ngapi? Waarabu hawajaleta hai hivi na vile. Kwa huu ni utaratibu ambao tumekuwa nao, ni utaratibu unakwenda kinyume na sheria, kwa sababu hakuna pepo ya Waturuki, hakuna pepo ya Waarabu, hakuna pepo ya fulani. Hii ni pepo ambayo inamhusu kila mmoja miongoni mwetu. Sasa ni lazima uhakikishe wewe mwenye familia unachinja mbuzi mmoja, unachinja ng'ombe mmoja kama uwezo nao, au mshirikiane watu saba, au uchinje kondoo. Lakini huu utaratibu wa kukaa tunalalamika lalamika, ukikosa nyama waanza kutangaza, ukikosa hiki waanza kutangaza, na kati pia na wewe ni wajibu wako pia kuchinja kwa ajili ya familia yako. Kwa huu ni uzembe ambao tumekuwa nao sisi kama Waislamu. Kwa ibada ambayo inahusu kila mtu tumewegemezea watu fulani, kana kwamba sisi tumekuwa wasindikizaji katika hiyo pepo. Kwa hiyo hakuna pepo ya washindikizaji, kila mmoja inamhusu. Kama tunavyolalamika sisi, yani mtu akikosa nyama leo atangaza mji mzima. Kwa nini walalamike na ng'ombe za Waturuki? Waturuki wameondoka na ujira, Waarabu wameondoka na ujira. Sisi tupo. Kuna watu wanafanya kazi wa serikali, waweza ukakopa ukachinja lakini ukalipa, lakini mtu hataki. Kuna watu wanafanya biashara, aweza chinja mbuzi hata watatu, lakini hataki, atarajia ng'ombe za Waturuki. Siwe ni watu wa kulalamika na kulalamikia Waarabu. Waarabu sasa hivi wamefitiniwa, sasa hivi ng'ombe zimekuwa ni chache, Waturuki na kadha na kadha, na kati pia na uwezo wa kuchinja unao. Kwa hiyo hizi tabia hizi za kulalamika lalamika katika masala ya dini ni tabia ambazo yatakiwa wazifanye watu ambao sio Waislamu. Lakini Muislamu mwenye kutambua thamani ya utu wake na kuamua na kutamani thamani ya dini, ukiambiwa kidogo shehe nasikia uendee, ukiambiwa hili ni jambo la kheri, hamna haja ya kuuliza ni sunna, ni faradhi, makuruhu, mandub. La,